Ebana, kutokana na Komasava ambavyo inazidi kukimbiza duniani kote, jana nilikuletea story kuhusiana na baadhi ya mastaa ambao walikuwa wakivibe na Komasava. Nilikupa mfano kama Pogba, SWAELEE, James kule Ufaransa pamoja na mastaa kibao. Na asubuhi ya leo nimekuletea pia story kuhusu Chris Brown ambaye amekuwa ni miongoni mwa mastaa ambao wamepagawa zaidi na Komasava. Sasa acha nikurudishe nyuma kidogo. Unakumbuka Diamond aliriposti posti ambayo alitoa kule TikTok kwenye peji ya msanii kutokea nchini Marekani, namzungumzia SWAELEE. Aliweka posti yake pale na mpaka sasa ina zaidi ya siku 2. Lakini good news ni kwamba SWAELEE leo amekuja kuweka comment kwenye posti hiyo ya Diamond na kusema kwamba "Send me that open verse", yani anahitaji kufanya remix ya Komasava, lakini nimeangalia Diamond hajajibu hapa. So unaweza ukaona msanii kama SWAELEE mwenye followers zaidi ya milioni 12 kupitia kwenye mtandao wa Instagram hajatuma DM kwa Diamond, lakini ameweka comment yake kwenye posti. Ukaribu wa SWAELEE pamoja na Diamond tulianza kuuona muda mrefu toka kipindi kile Diamond alipokuwa Marekani. Tumekuwa tukiona kwenye mitandao amekuwa akimposti hata kwenye birthday zake na issue kama hizo. So ushikaji wao ni mkubwa, na hata SWAELEE mwenyewe kuja kuweka comment yake kwenye posti huku inaonekana ni love kubwa ambayo ameionyesha, kwa sababu angeweza kuweka kule kwenye DM. Kwa hiyo kutokana na mafanikio haya makubwa ambayo Diamond anazidi kuyapata kupitia wimbo huu, tutegemee kumuona katika tuzo kubwa za muziki kama vile Grammy, BET pamoja na tuzo nyingine za muziki duniani. Una maoni gani kuhusiana na hiki ambacho SWAELEE amekisema hapa? Tuwekee maoni yako hapo chini. Hii hapa hivi ni 7 Media, Mini Brands TZ, ENT Entertainment.